Na unapata madhambi kwa kitendo hiki. Lakini kinyume chake, mtu ambaye atakayefanya maamuzi sasa akaenda na akamuoa binti na akakaa naye, basi kile kitendo ama kile kitendo atakachukua anakifanya katika kujamiana, kile kiburudisho, basi kwa wao inakuwa wanapata faida na wanapata thawabu, lakini kinyume chake basi utakuwa unapata dhambi. Kwa hiyo penzi katika imani, hii ni katika hali nyingine sana ya kuletwa katika jambo hili la nikaa, kwamba miongoni mwa malengo ikiwemo na hili pia. Kwa tujitahidini sana wapenzi katika imani, hususan wale ambao tunaokaa na wale wanawake ambao hawako katika miliki yetu, ambao hatujahalalishiwa wao, basi tujitahidini sana kufanya masala mazima ya kufanya nikaa. Na hapa ndipo utakuwa umeingia katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inasema ittaqillaha haithuma kunta, kwanza muogope Allah subhanahu wa ta'ala popote pale utakapokuwa. Lakini baada ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala tukaambiwa ya kwamba wa atbi'u sayyi'ata alhasanata tamhuha, kwamba basi jitahidi sana basi kufanya pale ambapo utakapokuwa umefanya jambo baya, basi uweze kufanya jambo jema, uweze kufuatilizia jambo jema ili uweze kufuta lile ovu uliolifanya. Leo hii umekaa na mwanamke ambaye bado hujahalalishiwa, umekaa na mwanamke ambaye umemchukua kwa wazazi wake, unaishi naye, hamjafunga ndoa. Tambua kila utakavyokuwa unafanya lile tendo hauwezi kupata thawabu, bali utakuwa unapata madhambi. Kwa lile ni ovu ambalo unalifanya kila siku. Lakini pale ambapo utakapochukua maamuzi ukaenda kwa wazazi wake na ukapiga goti na ukaomba ridhaa na ukamuoa, basi tambua utakuwa umefuta lile baya na umefuatilizia na jambo jema, basi jambo hili ndio litakuwa bora zaidi kwako wewe, itakuwa ni salama zaidi baina kwako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia utakuwa umelifuta lile ovu kwa kufuatilizia jambo jema. Lakini sio hivyo tu, utakuwa umefanya toba wewe, tena toba ya kweli, kwa sababu toba iliyokuwa ya kweli siku zote ni ile ambayo inaambatana na kutokana na kauli na vitendo. Kwa hiyo itakuwa umefanya toba ya kweli. Lakini sio hivyo tu, basi tambua ya kwamba kuanzia hapo basi utakuwa ni miongoni mwa wale ambao wenye kupata thawabu badala ya madhambi. Kwa hiyo hii ni katika malengo mengine ambayo tumeambiwa wapenzi katika imani. Lakini lengo lingine tukaambiwa ya kwamba hifdhun an-nasr, kulinda kizazi. Leo hii tambua ya kwamba utakayekuwa unaishi na mtu ambaye si halali yako, haujahalalishiwa, pale ambapo utakapokuwa unakaa naye bila ya ridhaa ya wazazi wake, bila ya ridhaa ya kufungishwa ndoa, basi tambua ya kwamba hata kile kizazi basi utakuwa unakiumbisha, kwa sababu nasaba haitohesabika kwako wewe. Yule mtoto hata atakuwa hakuhusu kabisa. Kwa hiyo wapenzi katika imani, hiki ni kitu kingine ambacho ndio maana tunakuwa tunahusiana sana kwamba leo hii tujitahidini sana kufanya haya masala, kwa sababu tutakapoyafanya leo hii basi tutambue moja kwa moja itakuwa tumelinda vizazi vyetu. Vizazi vyetu leo hivi vinakuwa havielewi, havisikii, kwa sababu mazingira tunayatengeneza sisi wenyewe. Leo hii unaweza kukaa na mwanamke miaka na miaka na mkazaa watoto, lakini kinakushinda kitu gani cha kwenda tu kwa wazazi na mkahalalishiwa? Kitu cha kufanya dakika mbili na ndoa ikapita. Kwa hiyo tambua ya kwamba lengo lingine wapenzi katika imani, kwamba tukikaa katika misingi ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na tukafanya nikaha ya kisawasawa, tukaoa, na sio kuwachukua tu, tunaita kuhala, ukamchukua tu mwanamke ukakaa naye na ukazaa naye, basi tambua ya kwamba hata kile kizazi pia itakuwa hujakilinda wapenzi katika imani. Kwa hiyo wapenzi katika imani, ipo haja kubwa sana na tunakuwa tunatilia kelele sana, hususan mada hii ilizungumzwa katika Ijumaa iliyopita baada ya hutuba. Leo hii inarudiwa tena kutokana na jambo hili limekuwa ni kama la kawaida sana. Yaani leo hii mtu unashangaa anaswali swala tano, na swala siku zote tunaambiwa inamkataza mtu na mambo maovu na machafu, lakini mtu huyu mbona hii swala haimsaidii? Kwa sababu gani? Kuna baadhi ya mambo amejikita nayo, ama kuna baadhi ya madhambi ameyafanya kuwa ni kama ya kawaida.
Kwa hiyo leo hii kukaa na mwanamke imekuwa ni kama kawaida, na ukazaa naye miaka na miaka, tumeichukulia ni kawaida kawaida tu, lakini mtu unashangaa swala tano pia anaswali, na tunaambiwa swala namkataza na mambo maovu na machafu, lakini kwa nini sasa akatazike? Kwa sababu kuna madhambi leo hii tunakuwa tunayadharau na tunaona kuwa ni kama ya kawaida, aliyakuwa yanatuletea baadhi ya mambo na ufisha nyoyo zetu na kujiona ni mambo haya ya kawaida, aliyakuwa ni mambo ambayo ni mabaya na hayatakiwi kabisa kuyafanya. Kwa hiyo wapenzi katika imani, tujitahidini sana kwa wale ambao basi hatujafanya ibada hii ya ndoa tuweze kufanya, na wale ambao hususan wale ambao wanakaa na wale ambao si halali yao basi waweze kufanya ama waweze kuhalalisha, na wasije wakahofia kwamba bwana huenda huyu nakaa naye lakini naenda vipi, basi nikimoa labda kutakuwa kuna nuksi fulani. Hapana, kwani katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thalathatun haqqun ala Allahi fi aunihim, kwamba wale miongoni mwa watu watatu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ni haki juu yao wao kuwasaidia, yani Allah ni juu yake kuwasaidia hao watu watatu. Miongoni mwa watu hao akasema annakihu yuridu afafa, yule mtu ambaye anaoa kwa lengo la kutaka utulivu, kwa lengo la kutaka kuwa mcha Mungu, kwa lengo ambalo la kutaka kujizuia na mambo maovu na machafu. Kwa hiyo isije mtu akawa ana hofu, isije ikawa mtu akawa labda anaona kuna ugumu. Hapana. Na ndio maana wanatuambia kwamba yaltamisul ghina fi nikah, kwamba mtu usiwe unahofia kwamba nikiingia katika ndoa basi itakuwa ni sababu ya mimi kuwa fakiri. Hapana, tunaambia basi tusake wa utajiri katika ndoa. Kwa hiyo wapenzi katika imani, tujitahidini sana, hususan nazungumza na wale ambao tunayokaa na mabinti wa watu ambao si halali yetu. Tutambue ya kwamba kila siku huwa tunafanya maovu. Kila siku tunavyofanya kile kitendo tutambue ya kwamba tunafanya kitendo cha zina na tunapata dhambi, kwa sababu ni njia ambayo tumekatazwa, haifai kabisa hata kuiendea. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. اللهم إنا نحمدك ونستعينك ونستهديك ونؤمن بك ونتوكل عليك. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم لك أسلرنا وبك آمنا وعليك توكلنا وإليك أنبنا وفيك خاصمنا وبك تكلنا، فاغفر لنا ما قدمنا وما أخللنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، إنك أنت الغفور الرحيم. يا إخوة الإيمان، أوصيكم مرة أخرى أي مرة ثانية بتقوى الله عز وجل، كما قال تعالى في كتاب الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا لباس التقوى ذلك خير، إلى آخر الآية. Wapenzi katika imani, nikiwa nimerejea kwa mara nyingine tena katika hutuba yangu hii ya pili, ningependa kuwahusia kwa mara nyingine tena, lakini bila kusahau kuihusia nafsi yangu katika masala mazima ya kunako kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani Allah anatuambia katika kitabu chake kilichokuwa kikarimu, hakika anasema tumeteremsha vazi kwenu nyinyi ambalo naweza kustiri aibu zenu tena kisawasawa, lakini tutambue vazi lilokuwa bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni vazi la uchamungu. Wapenzi katika imani, hutuba yetu ya kwanza kama tulivyoona, tumeelezea baadhi ya malengo ambayo yanayopatikana ama yaliyoletwa katika masala mazima ya watu kufanya pupa ama kudumisha ama kuishi katika ndoa. Katika hutuba yangu hii ya pili, insha Allahu taala, nitazungumza na watu wa aina mbili. Mtu wa kwanza kabisa nitazungumza kupitia katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayomuhusu Bwana Uqaf, ambaye siku moja aliingia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa amezungumza naye baadhi ya mazungumzo aliyozungumza. Kisha baada ya hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza Bwana Uqaf, akamuuliza hal laka zawjun, je, wewe bwana umeoa Bwana Uqaf? Bwana Uqaf akasema la ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Akamwambia hapana. Wasaala Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza tena Bwana Uqaf akamwambia anta mu'sirun, je, kuna shida yoyote ile ambayo inakupelekea labda haujafanya masala mazima ya ndoa?
Ukafu akasema la, akasema hapana. Waqala sallallahu alayhi wasallam, basi mtume akamwambia anta min ikhwani shaitan. Kwa hiyo akamwambia basi kwa kitendo hichi cha kuonekana hauna shida yoyote ile, hauna changamoto yoyote ile ambayo inayokupelekea wewe usifanye masala mazima ya kuoa, basi wewe unakuwa ni katika ndugu wale wa sheitani. Walau kunta minan nasara, akamwambia na kama ingelikuwa basi haupo katika Uislamu, bi maana ungekuwa katika dini nyingine, Mayahudi na Manaswara na kadhalika. Akasema minal ghubanihim, akasema basi laiti kama ungelikuwa haupo katika Uislamu, bi maana upo katika Manaswara ama upo katika dini nyingine na kadhalika, basi akamwambia wewe ungekuwa ni askofu. Kwa hiyo wito wangu huu naoita nikiwa na maana gani? Nikiwa na maana ya kwamba leo hii vijana wengi tunayo fursa hii ya kufanya masala mazima ya nikah, lakini tunakuwa tukipuuza, tunakuwa tukishughulishwa na vitu mbalimbali, tunakuwa tukiwa katika hali mbalimbali tu ya kuonekana tunalipinga swala hili ama kwa baadhi tu ya matamanio yetu na kadhalika. Basi tutambue ya kwamba huyu ukafu alihusiwa ama akaambiwa kwamba akapewa onyo, yani kuambia ungelikuwa katika maaskofu haina maana ni sifa mzuri, ni katika sifa ambayo ni mbaya, ni katika sifa ambayo haitakiwi kwa muumini wa kweli. Kwa hiyo tujitahidini wapenzi katika imani kufanya masala haya mazima, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam tuambia katika hadithi kwamba an-nikahu min sunnati, kwamba ndoa ni katika sunna yake. Faman laghiba an sunnati falaysa min, kwamba yule ambaye atakayekuwa hayuko tayari kufanya masala mazima ya kuoa hata kama ana uwezo kwa matamanio yake na kadhalika, basi atambue moja kwa moja atakuwa hayuko katika kundi la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huu ni wito wa kwanza. Lakini wito wa pili, wapenzi katika imani, leo hii hizi changamoto zinazokuwa zinatokea ni nyingi sana. Hizi changamoto zinazotokea watu kutokuoa, lakini changamoto zinazotokea pia kwa watu kukaa na watu ambao hatujawafanyia nusura, hatujawaoa. Muda mwingine tunasababisha sisi wenyewe wazazi, wajomba na kadhalika. Leo hii inakuwa kijana akitaka kuoa lazima kuwe kuna process. Leo hii kuna wazazi wameshachukua kuwa mtoto wa kike basi ishakuwa ni mtaji kwa wao. Kwa hiyo na sisi tutambue kwa namna moja ama namna nyingine, basi tunakuwa tunajaalia kuwa lina uzito jambo hili, tunakuwa tunatia uzito sana. Ndio maana vijana wengi wanakuwa wanahofia kuingia katika mkondo huu wa ndoa. Na siku zote tunaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba khairun nikah aisaruhu, kwamba ndoa iliyokuwa bora inayopendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yenye baraka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni ile ambayo ni nyepesi, haina uzito, haina makando kando. Kwa hiyo muda mwingine haya mambo yanavyokuwa yanatokea katika jamii, basi tutambue ya kwamba na sisi pia wazazi tunakuwa tunajalia jambo hili ama tunakuwa tunalitilia nguvu jambo hili, ima kwa wazazi wenyewe, ima kwa wajomba na kadhalika. Kwa hiyo sasa, ili vijana nao pia waweze kuingia katika huu mkondo wa ndoa, basi tujitahidini pia na sisi wazazi ama familia, basi anapokuja kijana mkiwa mumeridhika na dini yake, basi tujitahidini sana kufanya wepesi katika jambo hili ili waweze kustirika watu hao. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao wenye kuyasikia yale ambayo yaliozungumzwa yaliokuwa mazuri na kuyafanya kazi. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ij'alna bi afiyati was salama wa haqiqna bi taqwa wal istiqama wa'idhna min mujibati an-nadama innaka antas sami'ud du'a innaka antas samiul alim برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.